Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo mama.
Vipi, mbona leo hujaenda shule?
Amna.
Uko sawa?
Mama, ngoja kwanza niende chooni. Mimi nimelala mama, toka toka damu huku.
Toka damu? Mbona unajisikia? Toka damu. Jana mwanaume wewe? Ah. Ah. Hongera mwanangu. Umebalee.
Nimebalee?
Umebalee mwanangu. Kwa lugha nyingine umevunja ungo. Sasa inabidi ujistiri. Hii inayokuwa inamiminika huku ambayo umeiona damu. Je, huko chooni ulivyoenda umefanyaje? Umenawa tu? Sasa mwanangu, kule ndani sikuna ile kanga kama hii. Inabidi sasa ukaikate, alafu kisha ufanye hivi mwanangu. Umeona hivi nilivyokunja? Alafu kisha utakunja hivi ili nyooke, alafu kisha utavaa, utajistiri mwanangu.
Huku mama nikijistiri huku inabana.
Na ndio maana nakuelekeza mwanangu, jistiri na hii ambayo ukishaweka huku utatafuta ile chupi ambayo inabana. Sawa mwanangu? Itakufanya uwe vizuri na hapo utakuwa vizuri safi mwanangu.
Sawa mama.
Haya. Umekuwa mwanangu. Ah. Sasa mwanangu, nakuhusia. Yote niliyokuelekeza pale nadhani umeelewa. Ila mwanangu, nakupa hongera. Pia nakutahadharisha sana, utakutana na vijana ambao nao wamebaree kama wewe ulivyo baree. Sawa mwanangu? Hao vijana wamekunywa mchuzi wa pweza na alikasusu mwanangu. Kuwa nao makini sana na kutakia kila laheri mwanangu. Ila elimu ndo kila.
Kila kitu.
Narudia mwanangu, maisha yangu nayaona hapa kijijini. Usifanye makosa mwanangu.
Ndio mama, asante nimekuelewa mama wangu.
Kama umenielewa nashukuru mwanangu.
Mambo zuri.
Poa Shadia.
Mbona ulikuwa uonekani shuleni au ulikuwa unaumwa?
Hamna, tumbo tu kwa inanisumbua shoga.
Tumbo?
Ndio, kwani hujavunja ungo?
Kuvunja ungo ndo nini?
Kwa maana nyingine kubalee.
Ah, kubalee. Tena mimi bado sijavunja ungo. Pole.
Basi ndio hivyo shoga yangu.
Kuwa na siku njema.
Asa mama, uliniambia kuhusu masuala ya balehe. Kwani mama kubalee ni nini?
Mwanangu, ina maana siku ile ambapo nimekukalisha nikakuelekeza, kweli hukunielewa wewe?
Ndio.
Kwa nini hujaelewa? Na mbona uliitika? Balehe kumkuta msichana ama mvulana mwenye umri wa miaka 10 mpaka 14. Sawa mwanangu?
Ndio mama. Asa mama, mwanaume unamjuaje kama huyu mwanaume kashabalee tayari?
Vizuri. Kwa tuseme ya kwamba kwa mwanaume unaanza kusikia sauti. Anakuwa na sauti ya besi, kifua utanuka, Na pia hata katika ndani ya kidevu chake huota ndevu mwanangu. Kuwa nao sana makini, sawa?
Sawa mama.
Na pia katika ndani ya hivyo vyote, mwili kwanza huwa ubadilika kwa binti wa kike, naye utanuka, kifua, maziwa, shepu. Sawa mwanangu? Hivyo vyote vinakuwa ni viashirio vya matamanio. Kwa mwanaume wewe pia utamtamani kwa ndevu zake, kwanza utazishangaa mwanangu. Kwa hiyo matamanio yanakuwa hapo sasa, ndo unaanza kujikuta unaweza ukampenda yule na wewe yule akakupenda wewe, lakini kuwa sana makini. Na ndio maana nilikusii sana kuhusiana na wale wanaume. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Ambapo akianza kunywa ile kasusu yake na mchuzi wa pweza akakwambia nakupenda mwanangu, sawa? Kuwa sana makini kwa hilo.
Sawa. Aya mama, mimi nimekuelewa.
Sawa, sitaki tena kuja kuniuliza maswali.
Amina.
Haya, kaendelee na shughuli.
Aya mama.
Unafuatilia kweli matukio ya mtoto shuleni? Au ndio uko busy na kazi?
Hapana, nikisema niko busy na kazi itakuwa ni uongo. Kwanza kabisa kuna jambo nahitaji nikuulize. Huyu mtoto huwa anarudi hapa usiku na muda ambao akirudi nikimuuliza anasema kwamba anatoka tusheni, sijui mwalimu gani alikuwa yupo, sijui hivi na hivi. Hizi ratiba mbona sizielewi hapa? Na kati yako wewe na huyu mtoto kuna nini kinaendelea?
Na ndio maana kila siku nakueleza Bazuu. Yaani wewe kila nikikwambia naomba pesa ya tuition, wewe kila siku unasema niko busy, niko busy. Huwezi kwenda kumfuatilia mtoto shuleni, hujui hata amekuwa mtu wangapi, matokeo yake ni hafifu. Kwa hiyo kila nikisema mimi
Hayo sitaki unieleze. Nitafuatilia mambo mangapi? Eh? Nitafuatilia mambo mangapi?
sasa mimi na wewe tunaongea, unaongea na majirani au unaongea na mimi? Kwa hiyo na mimi ninapokuwa nakwambia nikupauzie sauti. Uko sahihi kweli Bazuu?
Sikia nikwambie.
Ehe.
Tulimpeleka shule kwa ajili gani? Na huko tusheni anaenda kufanya nini? Kwa nini asishughulike na kitu kimoja? Kama shule aende shule. Masala tusheni amtokea wapi? Mambo ya kurudi usiku hapa. Hicho kitu sikitaki.
Ndugu yangu, mbona kila siku mimi tu nakuja kwako, wewe kwangu kuja vipi? Yaani kila kukicha mimi nakuja, kila kukicha kiguna njaa mmeo kukataa.
Ishi hapo hapo. Dada, unanikosea sana. Mimi nawezaje kumzuia mke wangu kuja kwako? Asipokuja kwako, aende kwa nani? Kwa majirani au?
Sasa mbona kila saa mimi nakuja kwako? Ndio hicho nachosema mimi.
Hebu subiri kwanza.
Vipi tena Bazuu?
Wazu, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe. Unajifanya mjanja sana. Sasa nimeshakujua michezo yako yote. Nataka uniambie umetoka wapi? Wewe umetoka shule?
Ndio.
Unafikiri mimi sijui?
Nimetoka shule.
Eti nimetoka shule. Sasa wewe
Ya, nini baba Zuu? Nini?
unaniuliza mimi nini?
Ndio nakuuliza nini?
Ina maana wewe hujui michezo ya mtoto wako. Mtoto wako kachaza michezo mibaya.
Sio kweli.
Sio kweli eh?
Sio kweli.
Muangalie nyuma mtoto wako.
Vipi mwanangu? Kwani mwanangu si nilishakufundisha jinsi ya kujistiri mwanangu? Vipi leo? Eh? Si nilikuelekeza jinsi ya kujistiri mwanangu? Kwa nini sasa mpaka baba anaona hii kitu hii jamani? Eh?
Nimekaa vibaya.
Imekaaje vibaya na nilikwambia ubane na chupi. Haya, nenda kajistiri.
Umwambie kabisa leo. Sio naambia vipi vipi tena umwambie.
Hebu nieleze. Kwani kuna nini?
Ndio uyaone ya kaka yako. Uyaangalie na kuyatazama. Kwa sababu kaka yako hakutaka kuniambia ama kujua kuniuliza mimi ambaye ni mama yake. Yeye anapaswa kumuelekeza mtoto wa kiume na mimi napaswa kumuelekeza mtoto wa kike. Sasa nashangaa anafika anamvamia mtoto, anampiga kisa ameona.
Kuna watoto si wanafunzi kabisa. Alafu wamechukua simu kubwa, wamepata wapi simu ya gharama kama hii? Na hili libaba linadanganya watu wanafunzi watoto wadogo kabisa. Nikikwambiaga mimi masuala mtoto wetu shule huko anafanya vitendo vichafu, unabishana. Haya, angalia watoto kama hawa jamani. Basi
Nyie mnafanya nini hapa wazee? Nyie ndio wacha wenyewe mnafanya nini hapa?
we.
Kwa mitandao mume wangu hiyo.
Eti anacheka kabisa.
Ndio wacha wenyewe mnafanya nini?
Amenisonya huyu, nimemsikia kabisa amenisonya huyu. Eti pia. Mama. Na watoto wameharibika hao.
Mama, mimi kumbe natoka vipele.
Abe mwanangu. Natoka vipele?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Mimi hata sijui shida nini.
Toka mimi ukuaji wangu na mpaka hapa nilipofikia, mimi natumia matambala mwanangu. Nataka kuniambia matambala hayo wewe unahifadhi vipi na nilivyokuelekeza?
Lakini inatoka uvundo vile vitambaa, sijui shida nini.
Sasa mwanangu, hilo sio shida. Kusema ya kwamba vitambaa ndo vikutoe malengelenge, toka usichana wangu mimi natumia hivyo. Sasa itabidi niende nikupeleke hospitali tukaangalie shida ni nini. Sawa. Sawa mwanangu. Kaendelee na shughuli zako.